Natamani nifundishe kwa ile muda nitapata kufundisha. Nitafundisha kuhusu love. You can write. You can write if you want to write. Na kama ulikuwa nalala, naomba uamuke, because umekuja kuchukua kitu katika madhabahu. Amen. Umetoka mbali sana na umesema naenda New Life. Nimesikia kuna damu ya Yesu na mwili wa Yesu. I'm running to the service. Sitamani uende bila kile ambacho unataka. Natamani ukitoka hapa uende na kile ambacho ulikuwa unataka. Hata kama ni mara yako ya kwanza, naomba Mungu aliyeniinua akuinue hata wewe kwa ibada hii. Natamani nifundishe love na unisikilize, because watu wengi wanafanya vitu out of love. Watu wengi wanakuambia I love you, but in real sense he doesn't love you. We always tell God we love you God. Unaweza ukampenda Mungu kwa sababu ya kila ambacho alikupa. Unaweza ukapenda babako kwa sababu babako amekujengea nyumba. Unaweza ukapenda pasta wako kwa sababu pasta wako amekuombea na umebarikiwa. But love, real love, must come from the heart. Ninafundisha love. Imebeba mambo mengi nitafundisha, iwe ni kwa ndoa, iwe ni kwa kazi, iwe ni kati yako na Mungu. Love, you must show love from inside of your heart. Watu wengi wanafanya harusi kwenye madhabahu takatifu. They tell each other, I love you, I love you, I love you too, I love you. But after some minutes or after some days or after some years, we tell each other, I don't love you. Na ndoa zetu zimevunjika sana. Shetani amepiga kambi kwa hizo ndoa. Tunaachana ghafla, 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 because we did not read the heart. Soma ndani ya moyo wa mtu, mwangalie sana kama anakupenda ama anakudanganya. Wengine wanaajiriwa kazi, anaambia boss, I love you my master, I love you my boss, I love you, sitawacha kazi, naomba unipe kazi. Ukishampa kazi, mazoea yanaingia, anasema boss, sio wewe, sio kitu mbele yangu. Can you respect me? Do you love me? Yes, but can you show that you love? Love. Love does not get tired. I'll come to that. Yeyote anayependa kitu hawezi akachoka. Ukipenda mumeo hauwezi ukachoka na mume wako, hata kama anavuta bangi, hata kama anaenda anja ndogo na kubwa kwa kitanda, hauwezi ukachoka naye, because love inafunika mabaya. Upendo hauoni mabaya ya mtu. Upendo haijawahi choka. That is why tulichafuka. Na Yesu akaletwa kwa ajili yetu. Mungu akasema, you are my son, nitatuma mwanangu akufe kwa ajili yenu. It was the love from God. You are here today and you are alive today. Nimewaita kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo, ili yeyote aliyeachwa upendo wa Yesu ikufunike tena. Ili yeyote aliyelazwa watu wakamwacha kwa hospitali, upendo wa Yesu ikufunike tena. Aliyegonjeka sana, upendo wa damu ya Yesu Kristo ikufunike tena. Aliyeachwa na ndoa, upendo ufunike tena. Aliyekataliwa na wazazi, upendo wa Kristo ikufunike tena. Love. Ask yourself, ask your jirani yako, do you love? Muulize tu. Do you love? You may love me. I love Pastor Gillack because juzi aliniombea na nikapona.
Juzi aliniombea, nimejenga nyumba. Pastor ni wewe tu, pastor ni wewe tu, pastor wangu, pastor wangu. Do you love from the heart? Because chochote ambacho nakupa kizuri, kumbuka there is time shetani atakutembelea. Amen. Nilipewa huduma, shetani alinitembelea akabeba kanisa langu mara tatu. Out of good, out of something good in you, there is a temptation coming. Be ready. Unaweza ukaoa binti mrembo sana, figa nzuri sana, lakini majaribu yaja, anaweza kaa miaka bila kuzaa. They will see your love in the lady. Because the Bible does not say if you don't give birth, then that's not marriage. No. Marriage is marriage. When there is children or not. When there is food or not. We all must exercise love. Amen. Salvation is salvation. Ulale nje, ulale njaa, ugonjeke, waambie adui zako, ninajua Yesu ananipenda. I still love Jesus. He is the Lord in my life. I love. Tell them to know. Tell them to know that you love your God. Mimi nafundisha. Baba, tukiokoka, we have to exercise salvation everywhere, anytime, to anybody. You know, I love Jesus as my savior. No, no. There is a time they will see if you love God. There is a time. Lakini kwa ibada hii, hata mkitoka hapa, naomba upendo wa Yesu Kristo iwafunike. Amen. Ukitoka hapa, upendo wa Kristo ikufunike kwa jina la Yesu. Ifunike watoto wako kwa jina la Yesu. Ifunike nyumba yako kwa jina la Yesu. Ifunike biashara yako kwa jina la Yesu. Yeyote anayetamani kukuangusha, aangushwe mara moja. Waambie upendo wa Yesu imenifunika. Upendo wa Jehova imenifunika. Sitawahi anguka.